Wazazi uchungu wa mwana. Nawashukuru sana. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha-Rose Migiro, tambue uwepo wa wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi, waratibu wetu wa kampeni, kaka yangu Waziri Mkuu Mstaafu Frederick Sumaye na mdogo wangu Namelok Sokoine, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara, nitambue pia wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha ambaye amekuja kunikabidhi kwenu. Ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake katika ngazi zote, dada Esther Sumaye na wenza wote wa viongozi mliopo nasi hapa, mgombea wetu wa ubunge wa jimbo la Hanang' mwanangu Asia Abdul Karim Halamga na wagombea wote wa udiwani wa jimbo hili au wa wilaya hii, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wa Hanang', wazee wa kimila, ndugu wanahabari, wana hamasa, makundi mbalimbali mlioko hapa, ndugu wakazi wa Hanang', Hanang' oye! CCM oye! Kazi na utu. Vijana, hello hello. Hello hello. Asanteni sana. Sasa vijana tutulie sasa. Wale wenye mabango wateremshe, kwa sababu wengine nyuma hawaoni, ndio maana mnasukumana hapo. Mabango, makapu, teremsheni tuonane. Hanang' oye! Ndugu zangu, mniruhusu nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika salama hapa Hanang', lakini kwa kutuwezesha kufanya kampeni karibu mwezi na sasa hivi, na kampeni zetu zinakwenda vizuri. Nimefurahi kuingia katika mkoa wa Manyara nikianzia hapa Hanang', na sina budi kusema hodi Manyara. Hodi Manyara. Asanteni sana. Hasa kabla sijaendelea, niwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Arusha. Nilikuwa Arusha, tumekwenda vizuri, mikutano yote ilikuwa tele kwa tele, mpaka wamekuja kunikabidhi hapa mkoa wa Arusha. Asanteni sana. Ndugu zangu wa Hanang', nikija hapa napata hisia za kipekee. Nakumbuka lile janga lililotufika, lakini tumshukuru Mungu, yote ni ya Mungu. Lakini nimepata faraja kumsikia mgombea ubunge akisema kwamba hali imerekebishika, madaraja yanajengwa, barabara zinajengwa, watu wamepata pa kukaa, nyumba zimejengwa. Tunamshukuru Mungu, tunasema Mungu wetu asante sana. Katika maisha ya kawaida tunapata pigo, tunalishughulikia, tunatulia, tunakwenda mbele, si ndio? Kwa hiyo sasa twende mbele. Nimefarijika kusikia yote yaliyotendeka hapa Hanang' kwenye sekta za maendeleo ya jamii, maji, umeme, elimu, afya, na yaliyotendeka hapa yametendeka Tanzania nzima. Tunapishana tu kwa viwango na wingi, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi hiyo kwa Tanzania nzima, nasi tunamwambia Mungu wetu asante tena, shukrani tena kwa kutuwezesha kufanya yote haya. Ndugu zangu wa Hanang', tumekuja kwenu kuja kukiombea kura Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi tumekuja hapa kuja kuwaambia tulivyowajibika miaka mitano iliyopita na tutakavyowajibika mkitupa ridhaa miaka mitano inayokuja. Kwa bahati nzuri, Yale yote tuliyoyatenda yameshasemwa vizuri. Mimi nitaongeza tu yale ambayo mgombea ameacha kidogo. Pamoja na yote aliyoyasema mgombea, lakini tumejenga stendi ya mabasi ya kisasa inayofungua fursa za biashara ndani ya Hanang'. Na niwaombe sana wana Hanang', stendi ile sio kupanda tu na kushuka kwenye magari. Ni eneo la biashara. Tumieni kwa kufanya biashara na kukuza uchumi wenu. Lakini vile vile niseme, mkitupa ridhaa, tutaendelea kama tulivyoahidi kwenye ilani yetu, ilani ya uchaguzi ya 20 mpaka 30, tutaendelea na kujenga miundombinu ya barabara, na miongoni mwa barabara hizo ni barabara ya Nangwa Gisambalang Kondoa kilomita 79 na itajengwa kwa lami. Vile vile barabara ya Mogitu Haydom kilomita 80 na yenyewe itajengwa kwenye kiwango ambacho itaweza kupitika mwaka mzima, iwe jua iwe mvua. Kwa upande mwingine, ndugu zangu, kwa upande mwingine ni wafugaji wetu. Wao tumefanikiwa kuwajengea majosho 5 na machinjio 3. Aidha, tumeendelea na zoezi la chanjo kwa ruzuku pamoja na utambuzi wa mifugo. Ndugu wafugaji, tuna chanjo na utambuzi wa mifugo kwa sababu Tanzania tumefanikiwa kupata soko la wanyama hai, lakini pia mazao ya mifugo. Lakini soko lile huwa tunakwazwa kwa sababu mifugo yetu haikuwa imechanja. Hatuko kwenye rekodi za dunia kwamba Tanzania inafuatilia mifugo yake na inachanja. Na ndio maana tumetoa chanjo zile kwa ruzuku, ili wakati wowote tukipata soko, kila mfugaji atakuwa na certificate yake kwamba wanyama wake wanatambulika na wamechanjwa, kwa hata pamoja na vigezo vyote watakavyotupa, hiyo nyama inapata soko zuri kule nje ya nchi. Tuna soko mpaka hatuwezi kulimaliza. Kwa hiyo ndugu zangu wafugaji, kazi ni kwenu, soko lipo, endeleeni na kazi. Lakini vile vile kwa hapa ndani, kwa hapa nchini, ili kukuza biashara ya mifugo, tumefanya ukarabati minada ya Katesh, Basodesh na Endagau. Minada yote tumeifanyia ukarabati na sasa ni mirada ambayo hata mtu wa nje akija anataka kununua nyama hai, basi anaweza akanunua bila kuwa na wasiwasi. Vile vile ninafahamu kwamba wakazi wa Hanang' ni wakulima wazuri wa ngano, na ninajua ngano na mazao mengine, mbaazi, dengu na mazao kama hayo. Na niwaahidi kuwa tutaendelea kueletea pembejeo za mbolea ya ruzuku ili tuweze kuzalisha zaidi. Lengo letu kitaifa ni kufikisha tani milioni 1 ifikapo mwaka 2030 zitoke huku Hanang' ili tuweze kujitegemea kwa mahitaji ya ngano. Kilimo kikubwa huku ni ngano, kwa hiyo tunataka Hanang' ituzalishie ngano tani milioni 1 itakapofika 2030. Hatua tutakazozichukua pamoja na kutoa ruzuku za pembejeo, lakini tunakwenda kuyashughulikia mashamba. Tunajua kuna mashamba makubwa yametolewa kwa wawekezaji, wawekezaji hawajayaendeleza. Kwa hiyo tumetaka mamlaka ya maeneo huru na uwekezaji waangalie upya mikataba ile na waangalie jinsi tutakavyoweza kuyarudisha mashamba yale ili sasa tuyafanye mashamba yale, tuangalie jinsi ya kuyagawa na yaweze kuzalisha, yaweze kuzalisha. Haipendezi kwamba tuna mashamba ambayo yangeweza kuzalisha ngano nyingi, lakini tunaagiza ngano nyingi kutoka nje na huku mashamba yamekaa hayazalishi. Kwa hiyo tunakwenda kuyaangalia mashamba hayo, na mashamba hayo yapo maeneo ya Gidaga Mode, Sechet na Murjanda. Mashamba ya huko yote tunakwenda kuyaangalia, na tumeitaka, kama nilivyosema, tumemtaka mamlaka ya TISEZA, mamlaka ya uwekezaji na mamlaka ya maeneo huru kuangalia jinsi tunavyoweza kuyachukua. Nafahamu pia suala la shamba la Basotu Plantation, na kwa sasa serikali tumeamua tuendelee na utaratibu uliopo kuwa chini ya msajili wa hazina na halmashauri yetu ya Hanang' iendelee kulisimamia wakati tukisubiri mwekezaji mwingine ili litumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Aidha wana Hanang', wananchi waendelee kulitumia kwa gharama nafuu, na niitake halmashauri, madiwani naomba mnisikilize, madiwani naomba mnisikilize, Wananchi walitumie kwa bei nafuu, na niitake halmashauri kuweka gharama hizo wazi ili wakulima wazijue. Kwa sababu tumegundua kuna mambo mambo huko ndani, wakulima wanataka maeneo ya kulima, halmashauri mna mambo yenu. Kwa hiyo tunataka gharama ziwekwe wazi ili tuepushe vishoka katika kutoa hilo shamba kwa wananchi. Ndugu zangu wa Hanang', nafahamu pia kwa sasa mnalia na bei ya mbaazi, na nikipita kusikiliza wale wanaopita kununua sasa hivi, wale wa katikati wana sababu nyingi za kuteremsha bei. Habari njema ni kwamba tunajadiliana na watu wetu India ambao ndio tunawazalishia. Ukweli ni kama uzalishaji wa mbaazi duniani umekuwa mwingi. India wenyewe wamezalisha, sisi tumezalisha, lakini India ina mikataba na nchi nyingine pia. Na kwa bahati nzuri mwaka huu hali ya hewa imekuwa nzuri, wote tumezalisha kwa wingi. Na mnajua bidhaa inapokuwa nyingi sokoni bei inaanguka kidogo. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo na India, hata kama bei inashuka, lakini tusikose 70% ya bei ya mwaka jana. Hicho ndicho tunachohangaikia. Hicho ndicho tunachohangaikia. Tuko kwenye mazungumzo. Najua wanaotaka kushusha bei wanalawama nyingi kwa mfumo wa stakabadhi ghalani, lakini mfumo huu huu, bei zinapopanda, mfumo huu unafanya kazi pia. Kwa hiyo kushuka na kupanda kwa bei ni mambo ya biashara. Mazao yakiwa mengi sokoni, bei zinashuka, yakiwa haba, tukivuna sisi wengine, hali ya hewa haikuwapendelea, bei zinapanda. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo, ni waombe msivunjike moyo, serikali yenu iko na nyinyi. Msivunjike moyo kabisa, serikali iko na nyinyi. Katika hatua nyingine kwenye kilimo, tunajua kilimo chetu ni cha kutegemea mvua pamoja na hali ya hewa nzuri maeneo haya, lakini serikali tumeona tuanzishe kilimo cha umwagiliaji kwa kujenga bwawa katika kijiji cha Ngwa. Tutajenga bwawa kubwa takalokinga maji ya mvua, maji hayo yatatumika kwa kumwagilia, na hiyo ni ajira kwa vijana wetu. Tunatengeneza ajira kwa vijana wetu. Ndugu zangu wa Hanang', ninajua mawasiliano ya simu katika baadhi ya maeneo sio mazuri, sio mazuri kabisa. Serikali tunajua hilo, ila tunajipanga kujenga, mkitupa ridhaa ya kuendelea kuendesha nchi hii, tunajipanga kujenga minara mitano ya mawasiliano ya simu katika vijiji vya Simbai, Mogitu, Lalaji, Kisambalang na Gidamula. Huko kote tutajenga minara ya simu ili mawasiliano yawe sawa sawa. Tunajua siku hizi simu ni kila kitu. Simu ni benki, simu ndio notebook zetu, simu ni mawasiliano, simu ni kila kitu. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na mtandao wa mawasiliano. Kwa hiyo tunakuja kujenga minara ili watu wawasiliane. Niseme la mwisho kwamba mkiangalia ahadi ndani kitabu chetu cha ilani, tuna kitabu kikubwa cha kitaifa, lakini tuna kitabu kidogo cha mkoa wa Manyara. Kile ndani kinaeleza mambo yote yaliyofanyika ndani ya mkoa wa Manyara kiwilaya, kila wilaya, na mambo yote tutakayokwenda kuyafanya katika kila wilaya ya mkoa huu. Na vitabu hivyo tumeshavikabidhi kwa madiwani. Hapa nitakabidhi kwa wabunge, tamkabidhi ile kubwa ya kitaifa na ile ndogo ya mkoa. Na hivyo ni vitendea kazi vyao, ili sisi tukiondoka kwenye mkutano huu, kazi inayoendelea ni madiwani na mbunge, wagombea ubunge, kupita kwenye maeneo na kufafanua serikali ya Chama cha Mapinduzi tukipewa ridhaa nini tunakwenda kufanya, lakini kabla ya hapo nini tumefanya. Nataka niwaambie wana Hanang', tumefanya makubwa. Tumefanya makubwa na tunajiamini, na ndio maana tumepata ujasiri wa kuzunguka nchi nzima kuwaomba wananchi watupe tena ridhaa, tuje tufanye makubwa na mazuri zaidi. CCM oye! La mwisho, mwanangu Asia amesema yale mabati pale pale ni jengo la utawala, lakini bilioni 1 imeshakuja tayari. Nataka niwahakikishie wana Hanang', jengo litamalizwa kwa muda tuliouweka, kwa sababu tukiwa na majengo mazuri ya utawala ndio tunahamasisha utawala bora na huduma kwa wananchi zinakuwa nzuri zaidi. Kwa lile jengo tutalikamilisha. Baada ya kusema hayo, sasa mniruhusu nimkabidhi mbunge ilani, halafu tuombe kura.
Ilani ambayo inakabidhiwa ni mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Hanang' hapa Hanang'. Dkt. Samia oye! Nyanyua mikono na bendera kwa mgombea urais, wagombea udiwani na wabunge. Punga juu kabisa, juu kabisa. CCM oye!
Hanang' oye! Najua nilichokipenda Hanang', vibe la kutosha kwenye uwanja, watu wote wako hai hai, inaelekea mambo mazuri. Lakini si uwanja tu, hata kule nje nilikuwa naangalia, tukisema Hanang' oye, mikono juu, Hanang' oye, mikono na bendera zinapepea, na upande wa huku Hanang' oye. Wana Hanang' mmetisha, mmetisha wana Hanang'. Inaelekea mambo ni moto, mambo ni poa. Sasa ndugu zangu, mimi mwenyewe naitwa Samia Suluhu Hassan. Kwa wale wa mbali kule hawatoniona, lakini mapicha yako huko. Ukiangalia kwenye mabasi naonekana na kote mapicha yako huko. Niko hivyo hivyo mnavyoniona huko. Na kwenye karatasi ya kura nitakuwa hivyo hivyo ili msibabaike. Kwa hiyo mimi mwenyewe mgombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Asia ambaye ni mgombea ubunge wa jimbo la Hanang' na madiwani wetu wote, sote tunaomba kura zenu. Sote tunaomba mambo haya yanayosemwa yamefanyika vizuri huku chini ni kwa sababu kuna ushirikiano mkubwa Kutoka ofisi ya Rais, lakini bunge na TAMISEMI ambao ndio madiwani. Fedha yote ile inayokuja kupitia halmashauri inafika mikononi kwa madiwani, wao ndio wanapokea maelekezo, fedha ya mradi gani ujengwe wapi, wanajadili na kusimamia utekelezaji wa miradi. Kwa madiwani wetu hawa ni bunge dogo la Hanang', hili ndio bunge lenu ndugu zangu. Kwa hiyo niwaombe sana, msende kuwachanganya hawa, msende kuwachanganya hawa wote. Wakiongea sauti moja, maendeleo yatakwenda haraka haraka. Mkiwatilia watu wengine kati yao, maendeleo hayatakwenda haraka haraka. Kwa hiyo niwaombe sana, kura kwa rais, kura kwa wabunge, kura kwa madiwani. La muhimu ndugu zangu wa Hanang', tarehe 29 usitoke peke yako, twendeni pamoja. Pitia rafiki yako, pitia ndugu zako, pitia familia, wote mwende pamoja mkapige kura. Kwa mabalozi wetu, mabalozi, hakikisheni watu wako wote walioandikishwa kwenye daftari la wapiga kura wametoka kupiga kura. Na kama kuna mgonjwa, kuna kamati maalum hapa ndani ya jimbo hili itasimamia shughuli hiyo. Kama kuna mgonjwa, basi mgonjwa atachukuliwa aje kupiga kura alafu arudishwe. Au wengine mpiga kura atachukuliwa akampigishe kura mgonjwa alafu arudi. Kwa hiyo hakuna ambaye atasameheka kutoka kupiga kura. Niwaombe sana ndugu zangu, twendeni tukapige kura. Kwa nini nawahimiza hivyo? Nawahimiza hivyo, kuna watu wana maneno mengi sana. Sasa ukimtia mtu mchapo, usimpige mdogo ukamwacha kidogo kidogo. Mchape kweli kweli, akumbuke kwamba nilichapwa. Kwa na sisi twendeni tukapige kura kweli kweli. CCM iweke heshima yake. CCM oye! Kazi na utu. Kazi na utu Hanang'. Sasa tupeni kazi CCM. Tupeni kazi CCM, tukaulinde na tukaujengee heshima utu wa Mtanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mungu awabariki na asanteni sana. Asante sana.